Bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na Masha. Mimi napendelea kumuita hivyo, lakini jina lake halisi kabisa ni Clara Nampunju ama Rosie, dada mwenye ndoa yake mjini, dada anayetamba na ndoa, anakwambia kabisa, jamani, msiwe mnakuja nyumbani kwenu mtaharibu ndoa yangu. Masha, mambo vipi?
Poa, mzima, niko poa.
Mimi mzima, uko poa? Niambie maisha yanaendaje?
Maisha alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anafanya yaliyo yake, tunaendelea kuishi, tunaendelea kuwa na afya, tunamshukuru Mungu.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanatamani kujua Masha alifikiria nini akakubali kuingia kwenye ndoa ikiwa historia ama desturi ya familia ya Mzee Kikala hakuna swala la ndoa.
Ile ilikuwa kama bahati kwenye familia. Kwa hiyo kwamba kusema nimefikiria nini, yani ile ilikuwa kama kuamka asubuhi, kulala maskini, kuamka tajiri. Sisi kwetu ndoa tunafanya kama ndo mafanikio, tunafanya kama ndoa kama ndo yani ndo mwisho wa mafanikio, yani kwamba mtu akiolewa ndo kafanikiwa kwa watu, kwa asili yetu.
Okay. Okay. Kwa maana ile kwenu ilikuwa kama bahati ambayo wengi walikuwa wanaitamani lakini kwako imegonga.
Wengi walikuwa wanaitamani, kuna wengine walikuwa wanajaji wanaoga dawa ili watu waolewe, lakini mimi sijatumia nguvu ile kivile, japokuwa nimelia sana kuitaka hiyo ndoa, lakini imekuwa kama bahati tuseme.
Unahisi kwa nini mamako alikuwa hataki kabisa wewe uingie kwenye swala la ndoa?
Anajua kabisa sijui kupika.
So, kupika vizuri.
Ushawahi kula chakula changu?
Chakula kinakuwaga kibichi lakini
Karagabao.
anajua hujui kupika.
Sijui kupika, mtu wa vigodoro, yani anaona kabisa kwamba huyu, alafu kwa mzazi kwa mtoto wake anamuona bado ni mdogo. Kwa hiyo mimi bado nina ule nahitaji uangalizi wa wazazi.
Okay. Sawa sawa. Mimi natamani tufahamu kitu kimoja. Hii ya kuwafukuza wazazi wako nyumbani imekuwa kama inawatenga kwa namna fulani, ama unawatenga, huwataki kabisa kuwaona. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwani Mashavu anaangalia nini? Hafikirii kwamba yule mama ndo alimzaa na akamlea bila hata ya kuwa na baba. Ni kwa nini anamfukuza mama yake nyumbani? Hiyo sio desturi ya Watanzania. Mtanzania mamako hata kama una chumba kimoja unampokea, atalala chini, wewe na mumeo mtalala kitandani.
Kwa upande wangu mimi kuna nyimbo fulani inanijia akilini mwangu. Aya ya kuole watarudi nyumbani kutembea.
Oh yeah.
Kutembea, sio kushinda.
Oh yeah.
Yaani kutembea ina maana inaweza ikatake year, inaweza ikatake siku 10, 20, lakini sio ile kila siku.
Oh yeah.
Yaani kwa mama yangu mimi anakuja kila siku. Asubuhi yupo, mchana yupo, usiku. Alafu bora uje ukawa mstaarabu. Kwa upande wangu wewe unamuona si wa mstaarabu. Sio mstaarabu. Ndio maana naambia jamani, kwangu full stop. Chukueni hata mwaka. Kwani mwaka nani huu?
Mwaka?
Chukueni hata mwaka, tukija tukipiga mastori, hata huyo mkwe mwenyewe anaona kabisa hao wamemisiana. Wewe siku moja, kesho tena, tena, tena na tena, na kwa sio poa. Ndio maana nimewapiga full stop.
Okay. Sawa, kuna zile dharau ambazo zilikuwa zinapita sana. Familia ya Mzee Kikala hamwezi kuolewa. Kuna namna umewafunga midomo. Unawaambiaje?
Nimeolewa.
Ehe.
Nimeolewa.
Na ndio
Nimeolewa tena na tena na tena. Alafu sijaolewa tu na Mwarabu. Kuna Mwarabu, alafu kuna Mwarabu.
msichana. Msichana.
Huyo huyo lakini Mwarabu.
Okay. Natamani pia tufahamu kitu kimoja kutokea kwako. Maisha ya kawaida kwako. Kuna story tupata kuisikiliza tukitoka nje ya filamu ya ama tamthilia ya Kombolela, tupata story ya kuisikiliza ya kuhusu wewe, maisha yako na nini. Kuna ile scenario uliwahi kuipitia ya kuwa uko kwenye mahusiano na mwanaume lakini mwanaume alikuwa bado ana mambo mengi nje. At this time Mashavu ameshafikiria kuingia kwenye mahusiano ama swala zima la ndoa?
Ipo, yani sio kwamba eti akikutenga mmoja na mwingine ujitenge na dunia nzima. Anaachwa leo, anaolewa kesho. Bado nina nafasi kubwa sana ya kumpenda mtu mwingine au bado nina nafasi ya kupendwa.
Na sasa hivi Mashavu kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano.
Mwanaume wako anasemaje kuhusiana na ndoa yako na vitu unavyofanya ndani ya
Ile ni Kombolela, kuna Mashavu alafu kuna Rose. Kwenye Rose, kwa Rose mimi niko penzini, napendwa jamani.
Ndio, penzi paja, tia neno tusutwe mashabiki.
Nipo kwenye mahusiano.
Hivi mashabiki hawajawahi kukujia juu kuhusiana na swala zima la wewe kumposti posti sana mumeo wa kwenye Kombolela, namzungumzia watu?
Ila nipo kwenye kazi. Pale nipo kazini. Yaani nikilala nikiamka mimi huwa nafikiria kazi.
Oh yeah.
Mahusiano yangu ya mimi kama mimi ni ya nje. Kwa hiyo anaelewa.
Havijawahi kuja vitisho vya wanawake na nini? Wacha basi.
Hawa watu wapo. Kuna wengine wanampenda Awazi, jamani, mpendeni yule, yuko single, hana mahusiano, hajaoa.
Hana mahusiano.
Hajaoa jamani, kama kuna nafasi, kuna katoto kapo hapo kanataka mume, Awazi yupo jamani, kaka mzuri tu. Eh.
Watu
Tumalizie usiku wa Mvuje, kwako unahisi itakuwa ni tofauti ya kile ambacho kimefanyika pale Temeke?
Vitu viko tofauti kwa Mvuje wa mara ya kwanza na sasa hivi vitu vili tofauti. Sasa hivi kuna surprise nyingi sana, kuna wasanii wengi sana, kuna muda mwingi sana, yani kuna vitu vingi. Mwanzo tulikuwa hatuna perfume, tumeletewa perfume. Hujui? Ndio nakupa taarifa hiyo. Kwa kuna vitu vingi sana Mvuje huu wa tarehe 13. Jamani, njooni tu enjoy wote, njooni tufurahie kwa pamoja. Karibuni.
Kwa nini Mbagala?
Mbagala kwa sababu kuna tunaenda sehemu tofauti tofauti. Kama Mbagala walikopo zamani tulikuwa tujaenda Mbagala, tulienda sehemu nyingine. Kwa sasa hivi Mbagala. Ikija kipindi kingine tutaenda Tabata. Ndio iko hivyo.